Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na kawaida, tunarejea tena kwa lengo kubwa la kutaka kuelimisha, lakini pia na kuizindua jamii kunako porojo ambazo zimekuwa zikiendeshwa sana na genge hili la Kiwahabi, na haswa namna ambavyo wanavyojaribu kujinasibisha wao katika dini, kumbe wapo katika uwahabi na sio dini tukufu ya Kiislamu. Nimemwona tena kwa mara nyingine mtoto huyu wa Bachu karudi, na bahati mbaya tu yako mengi ambayo kuyajua ndani ya hichi kipindi ambacho tutakwenda kutazama namna ambavyo anavyojaribu kujifanya anakosoa hali ya kuwa atengeneza uongo, na kitu ambacho kushangaza zaidi mtakuja kukiona hapa mbele. Muda huu ni salamu, na kisha tutakwenda kujua katika yale makubwa ambayo yapo ndani ya hili jambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi ni salam Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na kitu ambacho nataka kwenda kukuambia ni namna ambavyo tutakwenda kumtazama huyu mtoto wa Bachu, namna ambavyo mimi nilidhani kwamba alipokwenda umra nikafikiri kwamba umra itambadilisha kutokana na yale ambayo aliyokuwa nayo hapo nyuma, lakini nilichokuja kushangaa na ukiona kwamba umra haijamsaidia chochote wala haijambadilisha chochote. Ikiwa swala tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inamkataza mtu kwa mabaya na uchafu na kuna uchafu aina mbalimbali, lakini yeye umra yake haina ilichombadilisha chochote, haina ilichomsaidia chochote katika yale ambayo aliyokwenda kule, zaidi ya kwenda kutembea tu na kwenda kuendeleza kuongeza uongo na kuwazingishia watu. Ndicho nilichokiona katika umra yake aliyokwenda nayo na kurudi nayo hapa katika hali namna moja ama nyingine. Nimemwona huyu bwana mdogo mtoto wa Bachu huyu kaja katika clip ambayo alieleza Sayyidina Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali kwamba akaeleza kutokana na kosa ambalo alilofanya Harmonize, na aliongea kwa ufasaha tu. Kwa bahati mbaya mtoto huyu ni mkurupukaji sana, akakurupuka bila kuifuatilia clip aliyozungumza Said na Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali, na kisha akaja kuyazungumza haya ambayo alizungumza, ndipo tutakapoanzia hapa. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, nimemuona kijana huyu mtoto wa Bachu kakurupuka kama ilivyo kawaida yake.
Ya Allah. Sah. Sahih.
Alipokurupuka mkuja katika clip ambayo ulioizungumza kunako sala zima la huyu Harmonize, maneno ambayo aliyotanguliza kuyazungumza katika mambo yake ya hovyo hovyo.
Sahih. Sahih. Naam.
Akaja sasa, cha ajabu zaidi alikurupuka baada ya kumwona Lida kauliza maswali matatu. Maswali yale hayakujibiwa. Yeye akaulizwa swali la kunako sala hili hili kutokana na mfumo huu anakuwa nao Harmonize. Yeye hakulijibu, kalibadilisha swali hilo kwako. Nataka tulianzie hapa.
Sah.
Mtoto huyu wa Bachu anauliza swali. Anakuuliza wewe, anasema hivi, Yusuf Diwani, haya maneno aliyosema Harmonize, nani amekwambia hii ni aya au ni Qur'ani? Kwa maana aliposema a'udhu billahi minashaitani rajim, je, nani amekwambia hii ni aya ndani ya Qur'ani au hii ni Qur'ani? Anauliza swali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim, mtu ameitamka katika maneno yake ya mtiririko wa majibu, ni makosa kama tulivyofafanua. Mtu anaweza akalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, kwa msingi upi awe kafiri mtu, yani amekufuru, ametoka katika Uislamu kwa neno hili? Na vidhibiti gani umeviangalia kisheria, zile mawani'u takfir, vizuizi vya kumkufurisha mtu? Je, vimeondoka vyote vizuizi vya kumkufurisha huyu? Mbona unatoa hukumu za kiholela holela? Alafu cha kushangaza sasa, wapi imeandikwa katika vitabu kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim ni aya katika Qur'ani? A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Mimi pia nilipoona hii klipu nilimshangaa sana huyu mtoto mkurupukaji. Na nilidhani kama jinsi ambavyo ulivyodhani wewe ya kwamba alipokwenda umra, nikajua safari yake ya umra itabadilisha tabia zake chafu chafu, mbovu mbovu, kukosa adabu, kuwasingizia watu uongo, ataacha. Lakini kumbe sasa kaja na nguvu mpya, yani kawa ndio wahovyo zaidi kabla kuliko alivyokuwa katika hali za namna hii.
alivyokuwa
Kwa hiyo umra imekwenda inalia kabisa, hakuna cha umra, hakuna chochote hapa, kwa sababu ingekuwa umra ambayo imethibiti na bila shaka imeleta matunda yaliokuwa mazuri, asingeendelea na uongo huu ambao anaoendelea nao katika hali za namna hii.
Ala akiulete nao
Kwa hiyo umra inakwenda imili, na nyie mlompeleka umra fahamuni kabisa mmepoteza hela zenu, hakuna chochote hapo, bali ni mauzauza yale yale yanaendelea katika mazingira kama haya. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi nilizungumza, nilifikiwa hapa na vijana wa Nyundo TV
Yallah, Nyundo Nyundo TV
Vijana hawa wao mara nyingi sana huwa wana channel zao za kidunia.
za kidunia.
Kwa hiyo huwa wanafuatilia fuatilia mambo mengi sana miongoni mwa mambo ya kidunia. Wanapoona jambo lolote lina mrengo wa kidini, huwa wanatafuta, wanakuja kutuuliza. Hichi ndicho ambacho kilichotokea katika hali za namna hii. Baada ya kuja sasa kutuuliza, nasi tukatoa majibu kuhusiana na Harmonize, namna ambavyo alivyosema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mina shaitani rajim.
Kasema Harmonize amekufuru. Sikiliza hii lugha, amekufuru katika hali za namna hiyo.
Kufuru,
Unaposema amekufuru, we unaelewa nini kwa haraka haraka? Katoka katika Uislamu, ndio maana yake. Ndio maana anasema hili toto hili linakurupuka mno katika hali za namna hiyo.
kurupukaji.
Kwani kufuru zimegawanyika katika sehemu ngapi?
Nyingi tu.
Kuna mtu anaweza akakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani huyo anakuwa ametoka katika Uislamu?
Hapana.
Atahaddathu bi ni'mati llahi shukrun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hata kuizungumzia ile neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala ni shukurani.
Allahu alayhi wasallam.
Kwa maana ni suala la kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Watarkuha, na kuacha kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni nini?
Kufurun,
Kufurun. Mtume anasema ni kuzikufuru neema za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
kufuru Allah Mungu subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ndo mtu katoka katika Uislamu huyu. Tunaposema amekufuru, maana yake matendo anayoyafanya ni matendo ya kikafiri katika hali za namna hiyo, na sio kila anayefanya matendo ya kikafiri basi kawa katoka katika Uislamu, sivyo hivyo katika hali za namna hiyo.
Mkafiri.
Ndio maana nikasema hili toto lina kurupuka sana, na pale katika korido lake namna lilivyokaa, lelitazame tu tabaini kabisa namna lilivyokaa, kama lina kunguni hivi katika nguo zake, maana halituliliko mara hivi mara, yani ishara tu ya uwana wa haramu katika hali za namna hiyo.
Yaani utulivu unakosekana. Haramu.
Yaani mtu hakai akatulia kama vile anachawa au kunguni hivi, anawashwawashwa hivi na vitu vya namna hiyo katika mazingira kama haya.
Anawashwa washwa.
Haya, likaja likasema nataka hii sio Qur'an, unaambie ni wapi hii a'udhu billahi minash shaitani ni Qur'an?
Wapi imeandikwa katika vitabu kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim ni aya katika Qur'ani?
We nani aliyosema ni Qur'an? Sehemu gani katika klipu yangu umeona mahala mimi nimesema ya kwamba hii ni Qur'an? Wapi kuna sehemu nimesema hivi kwamba a'udhu billah hiyo ni Qur'ani, hiyo ni aya katika Qur'an?
Nini Qur'an?
Wapi? Wewe si ndio unasema maneno hayo? Jamaa vipi huyu?
Yaani huyu jamaa bana huyu.
Haya, katika klipu hiyo hiyo ukienda mbele utabaini kwamba mimi nimesema ya kwamba A'udhu billahi minash shaitani rajim ni maneno tunayoyasema tunapotaka kuanza kusoma Quran.
Quran.
Maana yake a'udhu billahi ni kitu kingine, Qurani ni kitu kingine katika hali za namna hiyo.
Quran ni kitu kingine.
Eti linakuja nataka uniambie, niambie nani kakwambia, nani kakwambia? We mwenda wazimu nini we? We alosema kwamba a'udhu billahi, leta hiyo clip mimi nimesema a'udhu billahi ni aya ndani ya Qur'an.
Ni aya ndani ya Quran.
Leta hiyo clip. Takudanganya danganya watu bana. Wewe umetoka umra bado unaendelea na uongo wako, huachi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu haachi kuwa muongo mpaka itafikia ataandikwa katika mlango wa moto kwamba huyu ni mtu muongo katika hali za namna hii.
Ni hatari sana.
Singizia singizia watu bana. Kwa hiyo haya ni masala ambayo yeye kaja kutengeneza talbisi zake hizo, kwa maana kutengeneza mazingira na ujanja ujanja wa kipumbavu ambao uliopitwa na wakati, eti kutaka kuwaaminisha mawahabi wenzake ya kwamba Yusuf Diwani hajui kama a'udhu billahi sio Qur'an.
Ujanja ujanja.
Sana kama ni vichekesho vikubwa kabisa katika hali za namna hii.
Alafu Sheikh, kitu ambacho pia bado kinanionyesha kwamba huyu kijana mtoto wa Bachu ana shida kubwa sana katika akili yake. Kwa nini? Ni juzi tu alitoka kusema kwamba amefundishwa adabu na Mkristo.
Sahihi.
Juzi tu kasa, yani kabla hiyo kwenda umra wake kafundishwa adabu na Mkristo.
Yani al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, huyu mtoto sisi namna tunavyomjibu, tazama lugha zake za kejeli. Angalia maneno yake jinsi anavyozungumza. Na ndio maana nasi pia tunaamua kuzungumza kutokana na namna ya jinsi anavyokuja na kutokana na namna ya lugha zake yeye anavyozitumia, na kwa lugha hizo inatakiwa ambapo ili aweze kuelewa lazima nasi tumpeleke kwa mujibu na mustakbali wa lugha zake ambazo anazokwenda nazo katika hali za namna hii.
Wa lugha hizo anazokuja nazo.
Si ndio huyu alikuja kusema kwamba Mkristo, kwamba klipu zinakwenda kwa watu wengi, tunafuatiliwa na watu wengi, kwa hiyo kuna haja ya kuchunga maneno.
Kumbe tunafuatiliwa,
Leo amekuja kusema maneno gani katika hali za namna hii, mwanaharamu mkubwa huyu.
kasahau.
Sasa hii ni hatari sana na siku zote ndivyo ilivyo. Ukiwa muongo usiwe msahaulifu.
Muongo. Msahaulifu.
Na mimi katika haya maneno, kwa kuwa hakutumia aya wala hakutumia hadithi, ameporoja poroja tu, na mimi sitatumia aya wala hadithi.
Hakutumia hadithi.
Namsubiri sasa aje alete hizo mawani takfiri, alafu niwaonyesheni kazi kama huyu hamna anachojua, ni mbumbumbu mzungu wa reli katika hali za namna hiyo. Na wale ambao wanaomtegemea kwamba huyu ndio shekhe wao, wallahi ni watu wa kuwahurumia kabisa katika hali za namna hiyo.
Wapo kwenye hasara.
Mmoja katika wanavyoni anasema antakuna fardan fi jamaati lusudi khairun laka min an takuna qaidan lilbighal, yani wewe kuwa peke yako katika zizi la simba hali ya kuwa unapambana ni kitu kilichokuwa bora sana kuliko kuwa wewe ndiyo kiongozi wa manyumbu katika hali za namna hiyo.
Manyumbu.
Kwa hiyo hata nyinyi ambao mnampigia, mnamtumia tumia message au comment, wewe ndio unajua sana. Okay, huyo ni kiongozi wa manyumbu, na nyinyi mkiwa ndio manyumbu wenyewe, kiongozi wenu ndio huyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hatuoni taabu kwa sababu ni nyumbu katika unyumbu wake, lakini kadhalika na anaowaongoza ni manyumbu katika hali za namna hiyo.
Tabu katika uongozi wake.
Antakuna fardan fi jamaati lusudi khairun laka min an takuna qaidan lilbighali, kwa maana kuwa mtu peke yako unapambana katika kundi la simba ni bora sana kuliko kuwa wewe ndio mheshimiwa katika manyumbu. Sasa huyu mtoto wa Bachu ni mheshimiwa katika manyumbu, na wale ambao wanamuona ndio shekhe sana, ndio mwenye maarifa sana, ndio mjuzi sana, ni nyumbu anaongozwa na nyumbu mkubwa ambaye nyumbu kiongozi wao ni huyu mtoto wa Bachu katika hali za namna hiyo. Sasa sisi tunashangaa nini na mambo kama haya?
Hatuna tunachoshangaa. Hakuna tunachoshangaa.
Anakuja anaongea vitu, mimi nipo, sijafa, niko hai, kauli nimesema mimi, kwa nini usiniulize ulikusudia nini?
Anakuzushia.
Unakurupuka pale tena. Amekaa katika korido yake na ile laptop yake, elimu yake bandia.
Laptop
Maana ile laptop pale ni elimu bandia. Usifikiri yale yote anayosema anayajua, hana anachojua. Anachokifanya anauliza maswali.
Ana Google Google.
Akishauliza maswali, lile nani sanamu lile roboti linajibu yale maswali.
Yaani robot lile.
Likishajibu yale maswali, lile robot linampa na reference. Kwa maana ukitaka majibu haya maswali yapo kitabu fulani, kitabu fulani, kitabu fulani. Anachukua vile vitabu sasa kutokana na maelekezo ya nani? Ya robot anayemfundisha yeye dini.
Ya robot.
Yaani robot ndio anamfundisha yeye dini.
Anafundisha dini.
Kisha baada ya hapo anaingia sasa kule katika zile reference alizofundishwa na nani? Na roboti.
Na robot.
Kisha anaanza kutolea mishipa ya shingo kwamba anajua sana na maarifa sana. Anajielewa kweli huyu? Ndio maana anasema hicho kilaptop chake mnachokiona ukikifunika hivi pap, hayo yote anayoyasema hana hata moja analojua. Hana hata moja analojua kabisa huyu mwanaharamu huyu katika hali za namna hiyo. Sasa mimi binafsi niliposema Harmonize amekufuru, Harmonize amekufuru kwa sababu kakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Pumzi ni neema ya Allah, afya ni neema ya Allah, uhai ni neema ya Allah. Yeye kadhalika, kisha baada ya hapo, badala ya kumshukuru Allah kwa neema hiyo, yeye anakufuru ile neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Anaitumia vibaya.
Uliza uambiwe, usio unakurupuka kurupuka wewe katika hali za namna hiyo. Naam.
Naam, sasa kijana huyu akaendelea akawa anajaribu kusema sema, manake yani mkasema sema tu.
Hasa.
Alipokuwa anasema sema akaja akasema hivi, akasema kwamba anauliza na uulizaji wake wenyewe akatoa kanuni ya kiusuli kwamba anataka apate majibu.
Sah.
Hiyo kanuni ya usuli akaja akaitoa, anasema hivi, inapofikia sasa suala zima la kutoa hukumu, kwanza inatakiwa ujue, yani hiyo kanuni hiyo, yani kabla ya kumpa mtu hukumu ya kumtolea
Hukumu, inatakiwa kwanza ujue, uwe na ilmu.
ujue Na ilmu ya kukitolea kile unachokitolea hukumu.
Mimi kwanza kabla ya hapo, hebu kwanza niende, sikilizeni huyu alivyokuwa poyoyo na alivyokuwa ni mtu jahil, hana anachojua Na ni muongo kupindukia huyu.
Kijua.
Sikilizeni haya maneno. Ehe, we hiyo nani kanuni unaisomaje na unatafsirije? Hebu sema.
Sasa ndio maana wanaovyuoni wa usuli wakasema alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi.
Aya, tafsiri yake ni nini?
Kukipa kitu hukumu ni sehemu katika kukitambua. Kitambue kitu kwanza, kisha ndo utoe hukumu.
Muongo mkubwa wewe, haitafsiriki hivyo hata siku moja. Rudia tena watu wakusikilize.
Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi.
Ehe, tafsiri yake ni nini?
Kukipa kitu hukumu ni sehemu katika kukitambua. Kitambue kitu kwanza, kisha ndo utoe hukumu.
Muongo mkubwa wewe, rudia tena kwa mara ya tatu, wasiseme tunakusingizia.
Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi.
Tafsiri yake ni nini?
Kitambue kitu kwanza, kisha ndo utoe hukumu.
Ndio tafsiri yake hiyo. Hii jamaa vipi hili? Acha tucheke.
Yaani
Ndio maana mimi siku zote huwa anasema maneno analeta yeye mwenyewe, alafu hayaelewi anakusudia kitu gani katika hali za namna hiyo.
mwenyewe, Nini?
Cha ajabu sasa, baada ya kutoa tafsiri, sikiliza sasa huo mfano niliokwenda kuleta. Hebu sikilizeni huo mfano alafu mcheke na nyinyi. Sikiliza huo mfano. Ehe, sema.
Usiseme kwamba kula embe ni haram, haifai. Ukiulizwa embe ni nini, unasema embe ni lile dude ambalo ukivuta hivi mti wa mpilipili chini yanatoka maembe. Kumbe hata embe hulijui wewe. Watoa hukumu tu haramu embe. Embe na mpilipili wapi na wapi?
Oho, kichaa kipo kichwani sasa.
Kichwani sasa.
Eti embe, ukiulizwa embe ni nini?
Yaani, ni nini?
Sikiza hili swali. Ukiulizwa embe ni nini?
Embe ni nini?
Sikiza hilo swali, embe ni nini?
Afu sikia sasa
Alafu sikiza hayo majibu anayotoa yeye mwenyewe.
Anatoa yeye mwenyewe.
Sikilizeni hayo majibu.
Ukiulizwa embe ni nini, unasema embe ni lile dude ambalo ukivuta hivi mti wa mpilipili chini yanatoka maembe. Kumbe hata embe hulijui wewe.
Kwamba ukasema embe ni kitu kinachopatikana katika mpilipili, sijui
Anasema ni mti ukivutwa, wa pilipili, ukitikiswa huku chini inatoka embe.
Ukivutwa ule mti. Ndio maana ya taarifu ya embe sasa hivi. Anajua hata anachokisema kweli huyu.
Afa akashangaa.
Lazima ashangae mwenyewe.
Yaani yeye mwenyewe haelewi, hata huo mfanano ule anaisema
Wa hiyo kanuni alotoa na huo mfanano alioleta, yani hata vieleweki. Ndio yale mifano alivyopigwa kule na Saidi kule Kenya, akaanza kusema kuna ng'ombe ana vichwa vitano.
Acha tujichekee wallahi.
Wala hatari sana.
Hatari Sikiza swali, embe ni nini?
Yaani anatoa mfano yeye mwenyewe ni nini? Afu
Itakiwa useme embe ni tunda linalopatikana katika mti wa mwembe.
katika mwembe, shughuli imeisha.
Ndiyo maana ya taarifu ya embe. Sio embe kwamba ni kitu kipo katika Ukisema ni kitu, maana yake asili ya embe inatokana na nini?
Afu akuja na nini?
Ndio ilitakiwa labda useme ni kitu kinakuwa hivi, kinapita katika hatua kadha.
Useme kitu. Lakini embe ni nini?
Embe ni nini? Alafu ndio ni acha habari zako hizo, jahil murakab wewe, katika hali za labda hiyo. Haya, sasa sikilizeni, mimi nimpeleke shule alifu kwa ujiti kwa uchache sana, kwa sababu mimi sioni hata cha maana hapa katika haya alokuja kuzungumza.
Kwanza akasema sema tu anacha
Kasema sema hasidi mkubwa huyu, ana yani husda imemkaa vibaya katika hali za namna hiyo.
mka
Sikilizeni sasa hiyo kanuni wao umeisomaje? Hebu soma tena
Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi,
aya tafsiri.
kitambue kitu kwanza kisha ndo utoe hukumu.
Mwongo mkubwa we, haitafsiriki hivyo. Sasa sikiliza maneno. Kanuni inasema alhukmu ala shay'in far'u an tasawwurihi. Hapa kuna vitu vinne al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani katika kanuni hiyo.
Katika kanuni hiyo.
Jambo la kwanza, kuna kitu kinachoitwa alhukmu. Sisemi hiyo, naisubiri aje ili nimning'inize vizuri. Alafu kitu cha pili, kuna kitu kinachoitwa ala shay'i, cha pili hicho.
Cha pili tu.
Na kitu cha tatu kinachoitwa far'un, na kitu cha nne an tasawwurihi. Hivi ni vitu vingapi?
Vinne.
Vyote vinapatikana katika kanuni hii, na kila kimoja kinajitegemea na kila kimoja kina nafasi yake kwa ajili ya kuleta taswira katika kingine katika hali za namna hiyo.
Kingine.
Yeye anakuja kusema, anakuja kutafsiri. Hebu sema tafsiri yako.
Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, kitambue kitu kwanza kisha ndo utoe hukumu.
Muongo mkubwa, umepata wapi tafsiri hiyo? Wapi umepata tafsiri hiyo? Au wanavyoni wa usuli hawana tafsiri ya namna hiyo hata siku moja. Acha kuwaongopea watu, muongo mkubwa wewe, na umra yako ya kudanganya danganya watu hiyo. Sasa kanuni ya, yani unapoisema kaida, kanuni hiya qadiyatun kulliyatun muntabiqatun ala jamii juz'iyatiha. Unapozungumzia alqaida, maana yake unazungumzia ni qadhiya iliyokusanya, sawa. Lakini kadhalika kitu kizima muntabiqatun ala jamii juz'iyatiha, kwa kutazama zile jumla ya vimoja moja vyake, kwa maana sehemu sehemu zake zikikusanywa zile sehemu sehemu zake, kisha zikakusanywa katika sehemu moja, ndiyo inapatikana qaida ambayo ni qadiyatun kulliya muntabiqatun ala jamii juz'iyatiha, katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kimoja vimoja vyake. Zake.
Analeta kanuni ambayo hata haifahamu wala hata haielewi inakusudia nini, alafu anakuja kusema mwembe sijui nini embe sijui kitoto mnakielewa kweli? Na kama ndo mawahabi, huyu ndo shekhe wenu wa staili hizi, tafuteni shekhe, mmeumia, mmeumia kabisa, hamna mtu katika hali za namna hiyo. Sisomi aya wala sisomi hadithi kwa sababu yeye hakusoma aya wala hakusoma hadithi.
Wala hadithi.
Nasubiri alete hizo mawani'u takfiri, alafu nikuje nikuonyesheni kitu hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alete mawani'u takfiri, alete dawabitu atakfiri, azilete katika hali za namna hiyo. Huyu hamna kitu shekhe, na kaisha potea, yani mpaka hivi sasa kaisha potea vibaya mno, kaisha potea kabisa.
Hamna sikia.
Yani anachotaka, yani kinachoendelea hapa ni kutaka kujirudisha kwa nguvu tu kurudi mjini, lakini alishapotea.
Mjini.
Kaja hapa huku kote kutafuta tafuta hivi, yani kwenda huku ni kutaka kuwaziba watu akili kutokana na mada ya tauhidi tatu aloshindwa kuitetea.
Sasa anakimbia kimbia.
Kashindwa kuitetea, sasa anatafuta namna kukimbia kimbia, kuwapotosha watu, kuwatoa katika attention ile, kuwahamishia katika attention nyingine. Watu wana akili sawa sawa, yani wana akili sawa sawa na wanakujua namna ulivyo wewe mwanaharamu mkubwa wewe katika wanaharamu wako, wanakuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo rudi katika mada, usitaki kuleta uongo hapa, kuongopea ongopea watu alafu unaleta uongo katika hali za namna hii.
Ujanja ujanja.
Na mmoja anasema miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, huyu ni Imamu Ali ibn Abi Talib, yanasema idha aqbalat ad-dunya ala ahadin Ukitaka kujua kwamba huyu mtu, huyu mtoto wa Bachu, huyu mwanaharamu huyu yupo katika kutetea dunia yake na sio katika kumtetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza maneno ya Imamu Ali, anasema idha aqbalat dunya ala ahadin, dunia siku zote inapokuwa imemchukua sana yoyote miongoni mwenu, a'aratuhu mahasina ghairihi, basi dunia hii namna itakavyofanya huwa inamziba mtu huyo kutoona mazuri ya watu wengine katika hali za namna hiyo.
Watu wengine
Nyewe mliona huyu toka lini alishawahi kuona mazuri ya watu?
Hakuna.
Kila siku yeye anaonaga mabaya ya watu, mazuri ya watu hakuna siku ambayo amewahi kuona mwanaharamu huyu katika hali za namna hii.
Ya watu. Haoni.
Ni ishara ya kwamba hayo yote anayoyafanya anafanya kwa mrengo wa dunia, kwa mujibu wa al-Imamu Ali radhiyallahu anhu katika hali za namna hiyo.
Dunia. Anu.
Lakini akasema wa idha adbarat anhu, lakini pindi ambapo mtu dunia anapoiweka pembeni akawa anashughulika na yanayomridhi Allah subhanahu wa ta'ala, salabathu mahasina nafsihi, basi bila shaka dunia namna ilivyo itakuwa inayapokonya yale mazuri ya nafsi yake.
Mazuri
Kwa maana kila anapofanya zuri anaona bado aongeze kufanya uzuri, aongeze kufanya zuri, anakuwa hivyo.
Naona bado.
Tabia njema, maneno mazuri kwa watu, muashara, maisha yake na watu mazuri, mahusiano yake na watu yanakuwa bora. Ndivyo anakuwa mtu ikiwa kama anaipa nyongo dunia. Sasa angalieni hichi kitoto namna kilivyo. Hakuna shekhe anayejua ni yeye.
Ni yeye.
Hakuna shekhe anayejua dini ni yeye.
Ni yeye.
Angalia mashekhe wote ambao amewaradi, ishara ya kwamba wote aliowaradi ni mashekhe ambao hawajui dini.
Aliwaradi. Hawajui dini.
Dini anajua yeye, mpaka baba yake aliyomzaa dini hajui. Si maneno yake kasema mwenyewe huyu katika njia isiyo sawa sawa, manake hana dini, kafa baba yake hana dini, si maneno yake haya.
Na amekufa baba yake akiwa
Hii hapa clip, sio kwamba anamzulia. Ehe, wewe unasemaje? Baba yako kafa katika njia gani?
Hata katika mashehe zetu vile vile wapo wamekufa na msimamo huu, si msimamo wa sawa kabisa. Nakumbuka Mwenyezi Mungu amrahamu hata shekhe wetu Sheikh Nasr Bachu rahimahullahu ta'ala amekufa na msimamo huu, na huu si msimamo wa sawa sawa.
Si huyu hapa anasema baba yake kafa katika njia ambayo sio sawa sawa, manake baba yake kafa hana dini, dini anayo yeye tu.
maana hata dini yenyewe haijui. Sasa maana dini hana.
Mwanaharamu mkubwa huyu.
Ni hatari sana. Na hapa shekhe, lazima watu pige pia mara watu wazinduke. Kwa sababu gani? Leo tazama huyu mtoto wa Bachu huyu namna alivyo, ni kwamba leo ana mradi Sheikh Izzuddin hajui dini, anamradi Sheikh Uthman Maalim hajui dini, anamradi Sheikh Walid Al-Hadi hajui dini, anamradi Mufti hajui dini, hajui dini,
Hajui dini, hajui dini. Sheikh Mziwanda hajui dini, Mufti hajui dini, kina Sheikh Mubarak, yani Doktor Mubarak Awesi hajui dini.
Hawezi, hajui dini yeye tu,
Hivi hamshtuki kabisa kwamba yani kweli kabisa na wewe kabisa unaaminishwa kwamba mwenye kujua dini ni huyu mwanaharamu ndo anayejua dini, hao wote hawajui dini kweli.
wote hawajui.
Mawahabi mimi nilichoamini ni kitu kimoja upande wao, yani Wahabi akiona nguo nyeupe na anaona kabisa hii ni nguo nyeupe, akija huyu mwanaharamu akamwambia a, hii ni ya kijani.
Hiyo sio nyeupe. Anakubali.
Yani cha ajabu kinachoshangaza, huyu mwenyewe mwanaharamu anaanza kukubali ile nguo nyeupe kuwa ni ya kijani, na anawaaminisha mawahabi kwa kuwa ni wepesi na wenye akili ndogo mfano wake, ya kwamba hii ni rangi ya kijani, na wao wanatoka hapo sio nyeupe, kijani kijani.
Ni ya kijani. Ni ya kijani.
Yani wote hao mashehe hawajui, huyu mwanaharamu ndio awe anajua.
Yeye tu.
Alafu nawe kasema ni kweli kabisa, huyu ndio anajua dini, huyu ndio mwenyewe huyu. Ni akili kweli, si hatari kabisa hii.
Ile hatari sana sheikh.
Kwa hiyo huu ni mtihani mkubwa na ni mtihani mzito kabisa. Huyu kashapotea huyu.
Sasa kashapotea sheikh. Na mtoto huyu wa Bachu mwanaharamu akaja akaeleza kwamba eti anaeleza baada ya mshangao wake wa kutoka ni yeye mwenyewe, akatoa mfano wa hovyo, yeye mwenyewe hakuelewa.
Na kuto kuielewa yeye mwenyewe.
Aliposhangaa haya akasema hivi, ukitaka kutoa hukumu jua kwanza unasema nini.
Ukitaka kutoa hukumu jua kwanza unasema ni kitu gani.
Bahati mbaya ukitaka kutoa hukumu jua kwanza unacho ni kitu gani.
Okay. Haya, wewe umekuja ukatoa hukumu. Haya, baada ya kutoa kwako hukumu umejua unachokisema?
Kutoa hukumu, jua kwanza wasema nini. Sasa huyu amemkufurisha mtu Harmonize kakufuru kwa hili jambo. Kakufuru kwa nini? Kwa sababu ameisoma Qur'an, ameingiza kwenye Qur'ani kwenye majimbo yake. Hujui wewe, ushakufurisha mtu Muislamu, ushamkufurisha Muislamu.
Mtoto vipi huyu?
Ni hatari sana shekhe.
Kajua anachokisema huyu?
Yaani huyu mtoto huyu, na ndio maana yeye mwenyewe anaendelea bila hata kufahamu anapoelewa anapokwenda ni wapi.
Huu ni jahili shekhe.
Umeona?
Wanavyuoni wanasema min akhlaqi ljahili alijabatu qabla an yasmaa walmuaradatu qabla an yafhama walhukmu bima la ya'lam. Siku zote miongoni mwa tabia za mtu mjinga na mpumbavu ni kutoa majibu kabla ya kusikiliza vizuri. Yani hakai akasikiliza vizuri, yeye anakurupuka na kuanza kukurupuka kusema sema tu. Lakini kadhalika walmuaradat, na kuanza kutoa mishipa ya shingo kabla an yafhama, kabla hajafahamu. Kumbe kuna kusikia na kuna kufahamu.
Na kufahamu.
Yeye kasikia hayo hayo maneno hapo ambayo mimi nimeyasema kwa Harmonize, angesogea mbele kidogo angepata majibu sahihi kabisa ya kile ambacho nilichokizungumza katika hali za namna hiyo. Lakini ni jitu ambalo katika alama za mtu au tabia za mtu mjinga ni kutoa majibu kabla ya kusikiliza, lakini kadhalika na kutoa mishipa ya shingo kabla ya kufahamu na kutoa hukumu kabla ya kutambua kile ambacho kilichokusudiwa katika hali za namna hiyo.
Na kufahamu. Kutambua.
Sasa hii ni hatari sana.
Ni hatari sana Sheikh.
Kwa hiyo mimi niseme tu hapa hakuna hata, ilikuwa tuna summarize tu, hakuna hata cha maana hapa katika hali za namna hiyo, kwa sababu hiyo kanuni aliyoitoa haijui, kwa sababu hizo tasawur zenyewe zimegawanyika katika sehemu saba.
Yaani cha maana.
Katika sehemu saba, na miongoni mwa hizo sehemu saba zipo sehemu tatu kuu, na katika sehemu hizo tatu kuu inapatikana sehemu moja, alafu zinakwenda mpaka sehemu saba katika hali za namna hiyo.
7. Sasa
Sasa namsubiri wala sitaki kuzichambua hizo, namsubiri aje ili nimning'inize, niwaonyeshe watu ya kwamba huyu hana anachojua. Huyu hana anachojua, yupo kwenye uwanaharamu wake na yupo katika kutetea dunia yake na kutetea uyahudi wake katika hali za namna hiyo.
Anasema sema tu. Sasa basi kuna kitu hapa akawa akazungumza pia, anasema kwamba wakati sisi tunasoma nyie matafiti madawa.
Naam.
Nyie mwavumbua vumbua madawa ya
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kumbe anajua tunatafiti
Leo kajua kwamba watu wanapoteza muda wanatafiti.
kwa ajili ya sahihi kabisa. Kumbe unajua watu tunafanya tafiti. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na siku zote tafiti ina mambo mawili, ufanikiwe katika tafiti au ufeli katika tafiti, wala hilo halina shida, alishangazi hata siku moja katika hali za.
Au ufeli katika tafiti. Alishangazi. Alishangazi.
Lakini tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi katika tafiti zetu asilimia nyingi tunafaulu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo jua watu wanatafiti.
Kakiri anajua kabisa kama sisi watafiti. Sasa si ndio? Si huyo hapo wewe unasema sisi tunafanyaje?
nyie mwavumbua vumbua madawa ya nyie mwavumbua vumbua madawa ya
Tunatafiti madawa eh?
Tafiti.
Haya, rudia tena, tunafanyaje?
nyie mwavumbua vumbua madawa ya nyie mwavumbua vumbua madawa ya
Malizia tena wakusikie wenzako, tunafanyaje?
nyie mwavumbua vumbua madawa ya nyie mwavumbua vumbua madawa ya
Haya, watafiti tuko kazini, bwege wewe.
Waambie sasa hao wenzio kwa bwana, wale bwana watafiti ndeni.
Sahihi kabisa eh.
Hiyo ndio shughuli imalizikie hapo, mambo yaweze kwenda.
Sasa cha ajabu anakuja kutia ila, anasema katika dawa zenu za kitapeli. Hasadi sasa hiyo. Kakiri kama sisi ni watafiti, alafu baadaye hasadi inamuingia sasa, anasema matapeli, dawa za kitapeli tapeli.
Tunafanya tafiti. Alafu tena
Unasema ni dawa za nini?
nyie mwavumbua vumbua madawa ya kutapeli watu. Nyie mwavumbua vumbua madawa ya kutapeli watu.
Hasidi mkubwa wewe.
Hebu jamaa huyo.
Husda zitakuua wewe na wahuni wenzako.
Husda zitamuua. Alafu sasa baada ya husda yake hapa kajua tunatafiti wanapatikana madawa, alafu akatoa ila sasa kwamba ni madawa yake tapeli tapeli.
Eh, sahihi sahihi, ya kitapeli tapeli, hasadi sasa imemuingia.
Haya, hasadi zimemuingia sasa hapo. Akaja akasemaje?
Eh.
Sasa ndio anakwenda anamzungumza cha ajabu sasa anasema kwa nini watu Yesu fulani kasema vile. Yesu anakuja sasa kutoa sasa ndio anakuja kuporoja sasa. Anasema hivi, anamuuliza huyo Harmonize. Huyo Harmonize ni mtu mchafu mchafu, mzinifu mzinifu, yani mambo mengi ya ovyo ovyo.
Mtu ni muhuni, ni mtu mchafu, ni mtu ana mambo yote ya uchafu, uzinifu, kila kitu yako wazi kabisa in public.
Yaani hata anamtoa sahila sasa kwamba ni sawa, lakini huyo Harmonize mwenyewe ni mchafu mchafu, mzinifu mzinifu, yani mambo ya ovyo ovyo mengi, yani kwa lugha nyepesi.
Mzinifu mzinifu,
Sasa pamoja kwa kakosea, lakini pale sio Qur'an. Alipokosea ni lile aliposema billahi billahi billahi.
billahi.
Kipengele cha kumtia makosa huyu mwimbaji ni kutaja jina la Allah, a'udhu billahi. Hichi kitu billahi hichi hapa ndo penye kosa. Kwa nini ulitumie neno hili katika upuuzi wako? Ili neno Allah kulitaja kizembe katika uchafu Mtiririko wa maneno ya kuimba. Hapa ndo kwenye kosa.
Ndio maana mimi nasema hivi, kwa kuwa yeye hakutoa aya na hakutoa hadithi wala hizo mawani takfiri hajazileta, na sisi hatutoi aya wala hatutoi hadithi.
Billahi hapa. Aya, Hatuingii huko. Hatuingii huko. Wala hadithi.
Lakini tu angalizo ni kitu kimoja. Hivi kweli wewe mwenye akili sawa sawa unaitufuatilia hapa hivi sasa, hivi kweli ni akili sawa kwamba mtu akichezea aya akazifanyia istihzai aya za Mwenyezi Mungu anakuwa kakufuru, lakini akimfanyia istihzai Mungu mwenyewe anakuwa hajakufuru?
Yani haiwezekani.
Yanaingia akilini ya mambo. Yaani akizichezea aya za Mungu kakufuru, lakini akimchezea Mungu mwenyewe hamna tatizo hapo, kakosea tu, hajakufuru huyo.
Aya. Mwenyewe fresh. Safi kabisa.
Yanaingia akilini ya mambo.
Haiwezekani.
Sasa eti hapa billahi, billahi hapa ndo kosa lake. Kwa nini ase billahi, billahi hapa kwenye billahi ndo kosa lake hapa?
Aya.
Hii audhu sio tatizo, tatizo billahi, billahi. Kwa nini hii Allah aiweke hapa?
Aya.
Simsemei uongo. Hebu sema hapo. Tatizo lake ni nini Harmonize?
Hichi kitu billahi hichi. Hapa ndo penye kosa. Kwa nini ulitumie neno hili katika upuuzi wako?
Nalielewa sasa hili poyoyo hili. Si poyoyo kabisa hili. Eti rudia tena poyoyo wewe.
Hichi kitu billahi hichi. Hapa ndo penye kosa.
Rudia tena.
A'udhu billahi. Hichi kitu billahi hichi. Hapa ndo penye kosa.
Mtihani.
Hamna shughuli hapo.
Sasa kuna nini hapa? Eti mtu kuzipinga aya za Mungu awe anakufuru, lakini billahi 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 kumchezea Mungu mwenyewe hawezi kukufuru.
Kakufuru Kumchezea mwenyewe mwenye hizo aya zake. Fresh, safi.
Na majitu yanaaminishwa kabisa katika hali za namna. Wallahi maneno yale antakuna fardan fi jamaati al-usudi khairun laka min antakuna qaidan lilbighal, yani kuwa peke yako katika kundi la simba, ukawa peke yako wewe ndo simba unanguruma katika hali za namna hiyo, ni bora sana kuliko kuwa wewe ndo kiongozi wa manyumbu katika hali za namna hiyo.
Unapa.
Yani manyumbu eti yanamwambia wewe unajua sana nyumbu hao, alafu kiongozi wa manyumbu ndo anavimba pale kwamba anajua kweli.
Na yeye kiongozi wao.
Si tatizo hili.
Kwa kweli tatizo kubwa.
Haya, mwishoni mimi nakuja kumaliza tu hapa. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani akaja akanichomekea kama kawaida yake alivyokuwa muongo huyu, na umra yake ya uongo uongo, basi haijambadilisha chochote katika uongo wa kuwazushia watu.
Yallah. Maneno. Kakulisha. Yani huenda hata hiyo umra yake yenyewe ilikuwa na kutafuta namna ya kupata mshahara, maana ulisimama.
Bas. Sasa hebu tazama. Huyu ndio ambaye alitoa aya akasema ya kwamba wale watu ambao wanapokuwa pale baharini wanapopatwa na dharba wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni wale washirikina maalum.
Special.
Si ndio amesema huyu? Hebu sema kwanza.
Qur'ani imezungumzia watu maalum na ndio tunaowajadili hapa, wale washirikina waliokuwa wakiishi katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Si umesikia maneno yake? Kisha baada ya hapo sasa akasema ya kwamba kuna wale ambao hawajalinganiwa na wala hawajui ya kwamba Allah ndiyo Mwenyezi Mungu, penginepo, pengine, pengine, anatumia neno pengine, pengine, pengine. Muongo mkubwa huyu, kwamba hawajalinganiwa hawa wakipatwa na dharba, wewe unasema pale baharini wanaomba nini?
Muongo mkubwa huo.
Hawajui kabisa pengine kama kuna Allah, pengine hawajui kabisa kwamba kuna Allah, kwa wanaomba kile wanachokijua. Sasa Qur'ani haijawazungumza hawa.
Si huyu anasema wanaomba miungu yao. Miungu yao ni kina nani?
Wale wanaoabudu panya, Mungu wao panya yule Allah. Wanaoabudu mbuzi Allah. Wanaoabudu sijui ng'ombe Allah. Wanaomwabudu Yesu Allah.
Si huyu kasema mwenyewe panya, mbuzi, sina, si huyu kasema mwenyewe katika, alafu anakuja kuwafanya watu wajinga eti Yesu Diwani ndo anaamini katika hali za namna hiyo.
Mbuzi, ng'ombe. Watu
Unaona alivyokuwa mwenda wazimu.
yani huyu mtu mpuuzi
Mrudishe tena. Wewe unasema wale watu ambao wale ambao hawajalinganiwa wakipatwa na dharba pale baharini wanamuomba nani?
ambao hawajalinganiwa.
Kwa wanaomba kile wanachokijua. Sasa Qur'ani haijawazungumza hawa.
Wanamuomba Allah, wanaomba miungu yao. Hiyo miungu yao inaitwaje? Hebu itaje tuisikie.
Wale wanaoabudu panya, Mungu wao panya yule Allah. Wanaoabudu mbuzi Allah. Wanaoabudu sijui ng'ombe Allah. Wanaomwabudu Yesu Allah.
Si hayo maneno kasema mwenyewe sasa. Alafu anataka anasema Yusufu Diwani, Yusufu Diwani. Muongo mkubwa wewe na umra yako ya uongo uongo hiyo. Na wote waliokupeleka hiyo umra wamepoteza hela zao bure kabisa. Zimeenda zinalia kabisa hizo hela.
Kabisa. Hiyo milioni 10 sio milioni 12. Nenda inalia shekhe.
Kwa sababu kwa yeye mwenyewe kusema anakwenda
hana uwezo huo. Uwezo huo hana.
Lakini pia Sheikh, kuna kipande nimekiona kwa huyu mtoto wa Bachu mwana haramu huyu, ni kwamba ameeleza anachukizwa sana Lida kujiita ye ni shekhe. Kwa hiyo anachukia sana, kwa nini ajiite shekhe?
Sasa hapo kuna swala la msingi sana. Kwani yeye ushehe alipewa na nani huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu? Yaani ushehe kapewa na nani? Na kwa walimu wake kakimbia. Sikakimbia kwa walimu. Kwa kama kakimbia kwa walimu wake, yeye ushehe kapewa na nani?
Kapewa na nani?
Klipu hii hapa, hebu mweke hapo.
Na niwaambie mwalimu wangu mimi aliyenisomesha, na pale Zanzibar pana baadhi ya walimu wetu wamenisomesha mimi ambao nimesoma kwao baadhi ya vitabu fulani, na nilipoanza kuchukia chukia yani nikawakimbia wala bila kuwaaga.
Si huyo kakimbia kwa walimu wake. Sasa yeye ushehe kapewa na nani? Eti nachukia sana huyu Lida kwa she. Alafu Lida kwanza maswali aliyouliza ni maswali sahihi kabisa.
Maswali sahihi tu.
Yeye ameuliza kwa maana ya kutaka kujua.
Kujua.
Sasa iwe anauliza kitu cha maana, majibu inatakiwa yaje.
anatakiwa majibu,
Iwe anauliza kitu cha kipuuzi, bado anahitaji majibu.
Cha hovyo.
Hatakiwi kukejeliwa wala kuletewa maneno huyu mtu mjinga hajui kitu, hajui kitu. Ndio hivyo kweli? Ndio sahihi kweli ya maneno anasema huyu mwanaharamu?
Hapana. Hapana.
Lida ameuliza maswali na mimi naweza kusema maswali yake yana msingi kwa kuuliza yale maswali. Na inshallah sitaki kuyajibu katika klipu hii. Nitafanya klipu maalum kabisa kwa ajili ya Lida, nitamueleza kwa ufasaha kabisa katika yale maswali aliyouliza. Kwa sababu kauliza maswali mazuri tu.
Inshallah. Mazuri,
Mimi sioni tatizo. Sioni tatizo kabisa katika yale aliyouliza.
Kauliza vizuri tu.
Kauliza vizuri tu. Sasa hebu angalia sasa nani huyu jinsi alivyokuja anavyomkaripia na kwamba anamwambia kwanza ukilitazama unaona ile toto lina chuki sana ile.
Akili zake. Roho mbaya.
Hasadi, roho mbaya imemtawala. Wewe ndugu yangu utapata tabu bure, hasadi haitakusaidia kwa chochote, utaumia bure tu. Utaumia bure tu. Wewe mwenyewe hapo ulipo sio shekhe, na anayekuita shekhe anakudanganya kwa sababu huna vigezo vya kuwa shekhe. Umekimbia kwa walimu wako, mpaka baba yako mzazi unamuona hajui kitu, wewe ndio unayejua.
Wewe unajua.
Wewe ni shekhe sasa, wewe si muhuni tu kama wahuni wengine tu. Inshallah mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi watu wanajua kama huyu mtoto ni muhuni, msanii katika dini, analeta sanaa katika dini.
Hatari sana. Msanii katika dini.
Muhuni tu huyu. Basi inshallah mimi nilikuwa nataka tu nisama. Sasa ninachosubiri, namsubiri aje, alafu nikuonyesheni kazi sasa kwa huyu mwanaharamu huyu.
Aje. Yale bila kuambia tu ndugu zangu, unajua unapokuwa unazungumza na mtoto, na nilichobaini ndugu zangu, mzinduke kwamba mtoto wa Bachu huyu anachokifanya kaisha potea, na Sheikh Yusuf Al-Ghazali ni brandi. Kwa nataka at least arudiani, kila potoa kipa mu Sheikh Yusuf Diwani, basi anataka kupandia pale ili at least naye au angaliwe at least. Lakini pia kizuri zaidi, hata asipoongea, asipozungumza masuala ya Sheikh Diwani, akiweka picha ya Sheikh Diwani tu utabaini kwamba ile kitu yake itakwenda kasi sana, kwa sababu kazungumzia brandi. Corner pia anataka kutembelea upepo na brandi ya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali.
Brandi. Ya Allah.
Hilo jambo bwana utachemka, kwa sababu watu wanaelewa mafuta yako kwingine, maji yapo kwingine. Hiyo swali lafahamika.
Na kitu cha mwisho na mimi niseme ni wakumbushe tu watu. Jamani, sisi tupo katika wiki hii ya mwisho, tunaelekea katika wiki ya kongamano. Kongamano ambalo kwa maana mdahalo wa baina ya Waislamu na Wakristo ambao utafanyika pale Starlight Mnazi Mmoja kuanzia majira saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni siku ya tarehe 18 insha Allah.
Na Wakristo mmoja
Kwa hiyo wakati fulani wanatumiwa hawa ambao ni pati ya Wakristo, wanatumiwa sana kuja kuwatoa watu waliojiandaa katika jambo hilo, kuwatoa katika malengo.
Kwenye malengo.
Kwa hiyo huyu mtoto wa Bachu sio ajabu akawa anatumika na makafiri kwa lengo la kuja kuwatoa watu katika lengo husika.
Malengo.
Mimi nimwambie sisi sasa hivi tu katika mpango wa kuwashughulikia makafiri wakubwa, kisha baada ya hapo tutarejea tena kwako wewe mwana wa haramu mdogo mdogo tu wewe ambaye bila shaka katika hali, kwani si makafiri hao wameanza kutoa siri zao kwamba wanafurahika sana na mwendo wanavyokwenda hawa wahuni.
Kafiri mdogo mdogo. Na kazi kubwa wanaifanya mawahabi.
Si wanatoa siri zinaanza kuwa dhahiri.
Safi kabisa.
Wanafurahika sana na hizo kwa sababu mnawasaidia sana katika Ukristo wao. Nani asiyojua kwa sasa duniani kama nyinyi mpo kwa ajili ya kupromoti Ukristo?
Tena hakuna.
Nani asiyojua? Nani asiyojua kwamba mpo kwa ajili ya kupromoti Uyahudi? Asiyojua ni nani? Labda yule ambaye anayejizima data ndo atabakia gizani, lakini kwa watu wenye macho tayari walishawaoneni siku nyingi.
Washaona.
Yaani sasa hivi nyie paparikeni, Alafu pia sisi tupo katika dini mbili tofauti. Huyu mwanaharamu yupo katika dini inayoitwa Wahabi, sisi tupo katika dini inayoitwa Uislamu.
Uislamu tofauti.
Kwa hiyo ni dini mbili Kwa hiyo wakati fulani unaweza ukahisi kwamba anatetea Uislamu, kumbe yuko anatetea dini inayoitwa Wahabi, na sisi tupo katika dini inayoitwa Uislamu.
Ya Uislamu.
Inna dina inda Allahi alislam, dini ya Allah ni Uislamu.
Allahi huwa Islam.
Khalas, habari imeishia hapo.
Habari imeishia hapo. Dini ya Allah ni Uislamu, na huenda mtu akawa anatetea Uwahabi ukafikia anatetea Uislamu, anatetea dini yake. Na ndio maana wakati mwingine huwa anasema mara nyingi, nasema unaweza kaisi kama yeye anazungumzia, mnapambana naye katika milengo miwili tofauti, kumbe vile yeye anazungumzia katika dini yake ya Uwahabi inamuongoza hivyo, si kwenye Uislamu wetu unakataa kutokana na yale ambayo wanayasema wao. Ndio maana nikasema wakati mwingine pia huenda sisi hapa tunazungumza, sisi tupo kwenye Uislamu, wao pata dini yao ya Uwahabi. Maana yake matendo ya hovyo hovyo kwenye Uwahabi anakubaliana nao, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwenye Uwahabi wanakubaliana kwa sababu ndio dini yao inataka hivyo. Uislamu anakatana na hayo mambo ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ndugu zangu, nikukumbusheni tu kwamba tarehe 18 mnamo mwezi huu wa kwanza katika uwanja wa Stanlight pale Mnazi Mmoja, kuanzia majira ya saa 2 asubuhi kutakuwa linaanza debate baina ya Uislamu na Wakristo na mada kuu, je, Qur'ani ina mapungufu au Qur'ani ina makosa?
Ina makosa.
Ndiyo mada kubwa ambayo itakwenda kufanyika pale katika ukumbi ule wa Stanlight, na bila kusahau pia mambo yatakuwa ni mazuri. Hivyo naalikwa wewe.
Na mgeni rasmi atakuwa Sheikh Nurdin Kishki.
Kishki.
Aiwa.
Mgeni rasmi atakuwa ni Sheikh Nurdin Kishki. Kwa hivyo unaalikwa wewe pamoja na familia yako kuja kutazama na kuweza kuitetea Qur'ani kwa namna ambavyo makafiri wanasema wao kwamba Qur'ani ina mapungufu, Qur'ani ina makosa. Je, na wewe ni haki yako sasa kuja kusapoti, kutia nguvu na kuendelea kuiunga mkono Qur'ani, kwa Qur'ani haina makosa. Mashekhe wapo imara, watathibitisha kwamba Qur'ani haina makosa wala haina mapungufu, na makafiri wataonesha mapungufu kwa mujibu wao, kwa mtazamo wao wataonesha je kama Qur'ani ina mapungufu. Kwa hivyo njoo na familia yako, twende kwa pamoja, twende tukaihami Qur'ani ya Allah na tuoneshe kwa umahiri mkubwa kwamba Qur'ani haina makosa wala mapungufu pale Mnazi Mmoja katika hoteli ya Stanlight kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 10 jioni kwa pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.